Siku moja yuko mtoto mdogo kama nyie, ana umri wa miaka 10. Nani ana miaka 10? Wengi mna miaka 10 hapa. Mtoto huyu amehifadhi Qur'ani yote, semeni mashaallah. Huyu mtoto kwa kuihifadhi kwake Qur'ani, siku moja alikuwa anatoka anakwenda mahala kwa lengo la kuidurusu Qur'ani yake. Akapita katika kasri la mfalme. Wakati anapita katika kasri hili la mfalme, juu alikuwepo mfalme yenyewe. Mfalme alikuwa ni dhalim, akiwaona watu anawachukua, alafu anakata vichwa vyao. Anasema laqad raaitu ruusa nnas qad aina'at, vichwa vya watu sasa hivi vimewiva, nataka kuvikata. Anafananisha vichwa na machungwa. Kwa hiyo mfalme huyo akamuona mtoto anapita, mtoto akawa yupo katika hatari, kwa sababu mfalme kawaida yake kukata watu vichwa. Mfalme akamwita mtoto yule, akamwambia njoo. Ila aina turid, anamwambia unakwenda wapi mtoto? Akamwambia ila maktabati hifdhi alquran, mimi nakwenda katika maktaba iliyohifadhiwa Qur'ani. Yule mtoto baada ya kusema maneno yale, yule mfalme akamuuliza ahafidhta alquran, unataka kuniambia umehifadhi Qur'ani wa kijana? Akasema la taqul hafidhta alquran fa inna alladhi hafidhahu huwa Allah, usiniambie nimehifadhi Qur'ani, aliyohifadhi Qur'ani ni Allah, wa innahu la hafidhun alim, sisi tumehifadhi tena tunajua wapi tumeihifadhi. Kwa hiyo mtoto anamwambia usiniambie nimeihifadhi mimi Qur'an, aliyehifadhi Qur'ani ni Allah. Akamuuliza yule bwana mfalme, ajama'ta alquran, umeikusanya Qur'ani wewe katika kifua chako? Akasema la taqul jama'ta alqur'ana fa inna alladhi jama'ahu huwa khalifata Abu Bakr as-Siddiq, usiniambie nimeikusanya Qur'an, aliikusanya Qur'ani ni khalifa wa mtume anaitwa Abu Bakar. Akamuuliza swala jingine, atastadhharta alquran ay taj'alu alqur'ani baina dhahri, umeibeba Qur'ani mgongoni? Yule mfalme baada ya kumuuliza maneno yale, mtoto akasema la taqul inni a'udhu billahi an aj'al alqur'ana baina dhahri, akamwambia najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuifanya Qur'ani mgongoni mwangu. Mfalme akakasirika sasa, akamuuliza wa madha aqul lak, nikwambie nini wewe kijana, kila ninavyokuambia sivyo. Mtoto akamwambia hal la taqul aw aita alquran, je, huniambii naipitia Qur'ani? Mfalme akamuuliza unaipitia Qur'an? Mtoto akasema naam. Mfalme akasema nisomee basi nione kama kweli unaipitia Qur'an. Mtoto yule akaisoma. Sikilize, mtoto alihifadhi Qur'ani hiyo. Anamwambia atabinuna bikulli ri'in ayatan tab'athun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun fa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'un. Tafsiri ya aya manake kwamba mnajenga makasri makubwa, mnadhani mtaishi milele katika majumba yenu hayo, alafu kila anayepita katika njia hii mnamchukua kwa ujabari wenu, mnataka kumuua. Muogopeni Mwenyezi Mungu na mumtii Mwenyezi Mungu. Yule mfalme akakasirika kutokamana na zile aya, akamwambia atuhaddiduni ya ghulam, we mtoto unanitukana, unanisomea aya ngumu kama hizo. Iqra alayya ayatan tabshir, nisomee aya za bishara bwana. Mtoto akazisoma aya. Sikiliza alivyosoma, anamwambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dini llahi akamwambia qif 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 ya ghulam. Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fath, pindi utakapoona nusra Mwenyezi Mungu na mafanikio, wa ra'aita an-nasa yakhrujuna, halafu unaona watu wanatoka, au wa ra'aita an-nasa yadkhuluna, au watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Yule mtoto akamwambia naam, qif anta ya ayuha al-malik, simama wewe mfalme. Walaqad kanu almuslimuna fi asri rasulillahi yadkhuluna fi dini llahi afwajan wa asbahu alana yakhrujuna min dini llahi afwajan. Zamani wakati wa mtume watu walikuwa wanaingia dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu tu, lakini sasa hivi watu wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi kwa tabia zako wewe mfalme zilizokuwa chafu. Yule mfalme akasema naomba huyu mtoto niondoshewe mbele yangu haraka sana. Mtoto akaondoka, lakini umri wake miaka 10 tu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu anawainua watu kwa Qur'ani na wengine anawaporomosha. Kwa hiyo muisome Qur'an. Mtume amesema iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'an, fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyama. Qur'ani itakwenda kuwa ni shufaa kwetu. Kwa hiyo muisome Qur'ani. Mnanisikia ndugu zangu? Mnanifahamu?
Au sasa hivi haviingii tena, bali vyakula vinataka kuja, vitakuja vyakula, sawa eh? Na baada ya chakula muirudie nini? Quran. Quran kitabu changu, Quran maneno ya Allah jalla fi ula. Tumefahamiana eh? Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa inshallah.